Hii ni Mtoro TV.
A'udhu billahi samiun alim minash shaitani rajim. Alhamdulillah. Salamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Hamdan yuwafi ni'amahu wa yukafi mazida. Thumma salatu wassalamu ala rasuli Muhammad wa alihi wa ashabihi wasallam. Amma ba'd, mustami'un alkiram, ikhwan zangu. Ama baada ya kumshukuru Allah tabaraka wa taala na kuzihitaji rehma na amani zake subhana zimfike mbora wa umma huu ambaye si mwingine bali ni Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ama leo kwa idhini yake subhana, mada yetu inaitwa amradhu sar'a, maradhi ya kifafa. Amradhi sar'a, kifafa ni tatizo kubwa ambalo linalowakuta watu wengi, edha kwa namna mbalimbali ambazo tutakuja kuzieleza hapa. Kifafa cha kibiolojia, kwa maana kile ya maradhi yanaweza kutibika hospitalini, lakini pia kuna kile kifafa cha mambo ya uchawi, kuna kile kifafa cha mambo ya mashaitani. Na haya hili jambo la kifafa limethibiti mpaka kwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ambapo Ibn Abbas anasema kuambia Ibn Abi Ribah anasema ala urika imraati min ahli janna. Ibn Abbas anamwambia Abi Ribah, anasema hivi nisikuonyeshe mwanamke wa peponi? Hivi nisikuonyeshe mwanamke wa peponi? Qultu bala. Abu Ribah akasema aha, kwa nini basi usinionyeshe? Nionyeshe maana. Qal, akasema hadhihi imraatu sauda, mwanamke huyu mweusi. Atatin nabiyyan sallallahu alayhi wasallam, alimfuata Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Faqalat, kisha huyu mama akamwambia Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, anasema inna asra, ewe Mtume, mimi napiga mimi napata ukifafa, yani mimi nina kifafa. In asra, mimi nina kifafa. Anasema wa inni atakashaf, na mimi ninapokuwa katika kifafa changu nakuwa mtupu, nabakia mtupu, yani nakuwa mtupu, maungo yangu yanaonekana. Fad'a Allah li, naomba uniombee kwa Mwenyezi Mungu aniponyeshe kifafa, naomba uniombee kwa Mwenyezi Mungu nisibakie mtupu. Faqal, Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia huyo mama, anasema in shi'ti sabarti wala kil janna, kama utapenda endelea kusubiria na tatizo lako la kifafa na Mwenyezi Mungu akulipe pepo. Wa in shi'ti da'utu Allah lak an yu'afiki, na kama ukitaka nikuombee kwa Mwenyezi Mungu akuponyeshe hayo maradhi. Faqalat, huyu mama naye akasema asbir, nitasubiria, kwa sababu kashapata ofa ya kwenda peponi, tena mserereko wanaita vijana wanasema kapata mserereko, yani kashabashiriwa pepo tu kwa kuugua kwake kifafa, basi iwe ni mwanzo wa kwenda zake peponi. Yule mama akafikiria, hivi nikiponyeshwa kifafa nikapona, halafu nibaki naishughulikia pepo kwa kusali, kwa kufunga, kwa kwenda Maka, sijui kwa kufanya nini. Sasa si ni afadhali tu nimwambie tu Bwana Mtume aniache na kifafa changu na badala yake malipo yangu iwe ni pepo. Akasema basi mimi nasubiria kuendelea kuwa na hicho kifafa. Akasema faqalat, kisha akasema mama akasema fa inni atakashaf, lakini mimi Mtume nabakia mtupu, sina nguo wakati ninapokuwa katika hali ya namna hiyo. Fad'a Allah an alla atakashaf, naomba uniombee kwa Mwenyezi Mungu ninapopatwa na kile kifafa nisibakie mtupu. Fadaa laha, Bwana Mtume akamwombea dua yule mama kwamba atakapopatwa na kile kifafa basi asibakie kuwa mtupu. Kwa hiyo kifafa kinatibika. Kifafa kinatibika kwa mujibu wa sunna ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na mimi nakualika kwamba ndani ya nyumba ya tiba na dua tunatibia tatizo la kifafa kwa mujibu wa sunna, kwa mujibu wa kitabu chake Allah tabaraka wa taala. Kwa dua tutaweza kuombea dua kama jinsi Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alivyofanya, lakini pia tutaweza kupatia dawa inaitwa kifafa. Popote pale ulipo nijulishe tu, niambie Shekh Khamis Suleimani, na mimi nataka dawa ya kifafa, niende nikuondosha tatizo la kifafa kwa idhini yake subhanahu subhana. Lakini kifafa ni nini? Kifafa hutokea mtu baada ya kupatikana hitilafu kwenye ubongo wake, ambapo ni mkusanyiko Mikusanyiko ya seli za ubongo zinapopatwa na shida ya aina mbalimbali katika ubongo wake, hivyo seli hizo kutoa ishara na maelekezo yasiyokuwa sahihi, ndipo hapo panapopatikana kifafa. Yani inakuwa vice versa. Kama mtu amesimama wima hivi, badala ya kumuona kichwa chake kiko juu miguu iko chini, wewe utaanza kumuhisi kwamba huyu kichwa chake kiko chini miguu yake ipo juu, na hatimaye utaanza kumuogopa huyo mtu na kuanza kupiga kelele, hey, shetani wanajia, kumbe ni mtu wa kawaida tu, kwa sababu zile seli zimeshapoteza ule mwelekeo. Sasa kuweza kumrejesha vizuri ni kwa dua na dawa zetu kama hizi. Naambie Sheikh Khamis Suleimani, na mimi nataka kifafa, nitakupatia kwa idhini yake tabaraka wa taala. Lakini ni zipi dalili basi za kuweza kumtambua mtu mwenye kifafa? Ni zipi dalili za kuweza kujitambuliwa wewe mwenyewe kwamba unasumbuliwa na kifafa? Zisikilize ni kama hizi zifuatazo kwa idhini yake Allah tabaraka wa taala ya rahmakallah. Tunasema ni kuchanganyikiwa kwa muda. Utakapokuwa unajiona unachanganyikiwa changanyikiwa, labda ndani ya wiki moja unachanganyikiwa mara moja, kama na huko sawa vile akili yako ni mvurugiko. Hii ni moja dalili ya kupelekea kupatwa na tatizo la kifafa. Lakini dalili nyingine ya pili tunasema ni kumuona mtu akiwa kadua. Yaani unamuona mtu kama anashangaa fulani tu hivi, unamwambia wewe vipi wewe? Unasema yani vitu vya namna hiyo. Hizi moja ya dalili ya kifafa. Lakini kutupa mikono na miguu huku na kule, yani wakati anapokuwa sasa ameshapatwa na kifafa. Sasa kwa wewe ni mgeni, hujui tatizo la kifafa, unapomwona mwenzako anatupa miguu anasaga kule, ni moja ya dalili ya kifafa. Achana na yale mambo ya mashetani sijui na nini. Kifafa kama kifafa, ingawa kipo kifafa cha mashetani na ingawa pia ipo kifafa cha machawi, na vyote hivyo tunavitibia kwa idhini yake tabaraka wa taala ya rahmakallah. Nikukaribishe ndani ya nyumba ya tiba na dua kwa kupata dua maalum kwa idhini yake tabaraka wa taala, na kila siku tunafanya ruqya pale ofisini kwetu, kila siku tunafanya ruqya, na wewe sasa chukua hatua ya maksudi kuja kupata ruqya hizo, lakini pia kuja kupata dawa zetu hizi inaitwa kifafa. Kwa idhini yake tabaraka wa taala itaenda kukuondoshea maradhi yote yanayokusumbua katika afya yako kwa idhini yake subhanahu subhanahu. Lakini dalili nyingine ambayo ni dalili ya tatu tunasema kupoteza fahamu. Mtu huyu atakuwa ni mtu mara nyingi sana wa kupoteza ule ufahamu wake. Kwa hiyo edha ni wewe kwako au ni kwa mwenzio unamuona katika hali ya namna hiyo kutokwa na ufahamu, tambua hizo ni dalili za tatizo la kifafa. Lakini pia dalili ya nne, ya tano tunasema athari za kiakili kama kupatwa na woga, hofu, wasiwasi. Hizi ni athari za kiakili na zinapokuwa zinamtokelezea mtu tayari hiyo ni dalili ya kifafa. Kumbuka hata kifafa chenyewe asili yake ni katika akili, yani tusema ni kiubongo katika hali za namna hiyo. Kwa hiyo ni ukaribishe upate dawa yetu hii inaitwa kifafa. Popote pale ulipo, upo hapa kwetu Tanzania, upo mikoani huko, upo nchi za Afrika Mashariki, Afrika Kusini, Afrika Magharibi, Afrika Kaskazini, tutakufikishia kwa idhini yake tabaraka wa taala. Na hata kama upo Amerika, upo bara Asia, na kwingineko kote kule. Unajua dunia hivi sasa imekuwa ni kama kijiji. Kwa hiyo wewe niambie tu Sheikh Khamis Suleimani, na mimi nahitaji hiyo dawa. Kwa hakika ni dawa iliyo bora sana, imewasaidia wengi sana na kuwatibia tatizo hilo la kifafa, iwe ni kifafa cha kibiolojia, kwa maana maradhi ya kisayansi haya kama jinsi tulivyosema, mabadiliko ya ihtilafu za seli katika ubongo wa mwanadamu na hatimaye kuanza kuleta taarifa ndivyo sivyo, au iwe ni kifafa kwa ajili ya mashetani, au iwe ni kifafa kwa ajili ya uchawi, tunatibia kwa idhini yake subhanahu subhana. Ndugu zanguni, mimi nimeliweka hili katika mazingira yaliyokuwa mazuri, kwa sababu zipo dawa ambazo zinaweza kutibia tatizo hilo la kifafa, kwa sababu dawa zetu zina tunasema zile almakunatul ghidhaiya, vile virutubisho vinavyopatikana ndani ya dawa yetu. Yaani dawa yetu hii kwa nini inaweza ikaponyesha kifafa? Kwa sababu ndani ya mimea iliyoko humu kuna khashishatul malak, kuna khashishatul qalb, lakini pia kuna kazbara, kuna zanjabila, kuna babunji, kuna burdukush ziko humu. Na hizi zote zimebeba vitu muhimu sana katika kutibia tiba katika mwili wa mwanadamu. Ndani yake humu kuna kitu kinachoitwa sodium, madini ya sodium kwa miligramu 4. Lakini pia kuna potassium kwa Kwa gramu 521. Na hata hivyo kuna carbohydrates gramu 3.7 na kuna protini gramu 2.1 ndani mwake, lakini kuna vitamin A asilimia 134 na kuna calcium asilimia 6, chuma, madini chuma kuna asilimia 9 na madini ya magnesium ambayo ni asilimia 6. Vitu vyote hivi nilivyokutajia vinapatikana katika mchanganyo wa dawa yetu ambayo iliyothibitishwa kitaalamu na kielimu na hasa wale wafuatiliaji wa tiba mbadala wa tiba za mimea kwa idhini yake tabaraka wa taala. Kwa na hivi nilivyokutajia ndivyo ambavyo vinavyoifanya dawa yetu kuwa ni bora zaidi kwenda kutibia tatizo la seli za kiubongo na ule uelewa, utambulisho unaopatikana katika ubongo na kuweza kumfanya mwanadamu aendelee kuwa vizuri. Inshallah mimi nikutakie kila la kheri, niishie katika hatua yangu hii. Sasa niseme nasubiri tu oda yako. Kumbuka namba zangu za simu ni hizo zinazopatikana hapo juu kabisa, katikati ya video hapo, inakuja na kuondoka, inakuja na kuondoka. Waweza kunipata hapo kwa namba ya kunipigia na kwa namba ya WhatsApp moja kwa moja tukaweza kuwasiliana. Inshallah nikukaribisha ofisini kwetu kwa kupata ruqya. Kila siku tunawafanyia watu ruqya maalum kwa idhini yake subhana, na tiba za aina mbalimbali zinapatikana. Na wewe ulioko mbali huko tunaweza kuwafanyia ruqya huko uliko, na hata dawa zetu hizi zinaweza kusafirisha kwa kuzifanyia ruqya, dua maalum na dawa package nzima ambayo ni dozi nzima, na ikakufikia huko. Wallahi naamini tatizo lako la kifafa linaenda kuondoka inshallah. Nikuage mimi ndugu yako Shekh Khamisi Suleiman kwa kusema dumu fi raayati llahi wa amni. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Hii ni Mtoro TV.